Takriban watu 1,000 hutapeliwa kila siku kupitia mitandao.
Was essentially to demonstrate the
Haya ni kulingana na utafiti uliotolewa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia na Tume ya Mawasiliano humu nchini. Utafiti huo ukionyesha kuwa uhalifu zaidi unaotekelezwa kwenye mitandao ni katika sekta ya benki.
It's estimated that Kenya will lose by the end of this year nearly 2 billion shillings through fraud associated with all forms of cybercrime.
Uhalifu unaotekelezwa kupitia mitandao ni kama vile kuwatapeli watu katika kuchukua nambari za kadi za kutoa pesa wakati wa kujaza taarifa za kibinafsi kwenye mitandao, kueneza kwa picha na filamu za ngono na kuchafulia watu jina.
Therefore, COMESA, in collaboration with other regional economic communities, will work with the judiciaries and in order to ensure that we enforce the national legislations.
Kwa mfano, hili ni mojawapo wa matangazo kwenye mtandao. Hapa mtu anahitajika kuweka nambari yake ya simu pamoja na nambari ya siri kama masharti ya kushiriki ili kupata zawadi, ikiwa ni pamoja na pesa taslimu, jambo linaloacha maswali mengi kuhusiana na uhalali wake. Lakini hayo huenda yakafikia kikomo kufuatia mafunzo wanayoendelea kupewa maafisa wa usalama na wale wa idara ya mahakama kuhusiana na uhalifu kwenye mitandao, vilevile kutafuta njia mwafaka ya kudhibiti maeneo yanayotoa huduma za mitandao.
In order to enhance the fight against cyber threats, CCK established the National Cybersecurity Steering Committee, comprising various actors to improve on the fight against this wave.
Huku takriban watu 1,000 wakiendelea kutapeliwa kila siku kupitia mitandao, Wizara ya Mawasiliano imeonya kuwa iwapo hatua hazitachukuliwa kudhibiti uhalifu wa mitandao, basi huenda idadi hii ikaongezeka hadi bilioni 2. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.